Analalamika yule baba anakonda anateswa.
Naona mnaburudika wazee wangu. Sasa hizi jamani.
Sawa, karibu baba.
Salama karibu.
Safi, asante. Mimi nilikuwa naomba kuuliza, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Zito na mkewe anaitwa Mwanaidi.
Karibu sana. Ehe. Ndosie.
Ndio nyinyi?
Ndosie baba karibu.
Ndo huyu Zito, ndo mimi Mwanaidi mwenyewe.
Mimi ndo Zito, ukisikia Zito hapa hivi
Eh.
Mtaa wote wanatuelewa yani.
unavyoona eneo hili lote.
Yaani sisi ndo masupasta wa mtaa.
Zito mie, Mwanaidi ndio sie. Karibu babangu.
Asante sana.
Karibu. Ehe.
Basi nashukuru sana. Mimi ni afisa mikopo. Nadhani mwezi uliopita mlikopa kiasi cha shilingi 100,000.
Ndio baba.
Nimeagizwa na mwenzangu nije nipitie hilo deni.
Dani? Wewe ndio unachekesha kweli.
Hilo deni la uje wewe.
Yaani swala deni la mwenzako huyo eti. Wewe kwanza uliona wapi?
Yaani wapi na wapi?
Uliona wapi?
Deni kukopesha, kukopa
Lakini si mlikopa?
Ndio tumekopa wewe.
tumekopa.
Ndio ofisi.
Lakini ofisi wapi?
Ofisi ndio wewe. Aje yule yule.
Ofisi ni yule yule mwenyewe alokuja, lakini sio wewe.
Wewe unakuwa unasema boya kweli.
Yeye baba una wazimu.
Yaani sisi tumechanganyikiwa au?
Sasa angekuwa amekufa.
Hakika basi deni limekufa.
Deni limeisha. Na linasamehewa.
Eti.
Ninasamehewa vipi wakati mmekopa?
Hata kama ndo
Hiyo ni pesa ya ofisi.
Hata kama ya ofisi
tunamtaka yeye aje hapa sio
Nimpigie
uje aje
wewe.
simu.
yeye hata ukimpigia simu haihusiani.
Sema nini? Sema nini? Sisi tumekariri sauti yake.
Sasa muongee naye apeni maelekezo.
Haihusiani.
Wewe una njaa wewe, nenda kama una njaa ujala useme tu unaomba hela unataka ukale, lakini sio uje hapa kutuambia eti yo sina
Baba wewe nenda mwambie aje mwenyewe. Anayekudai yeye sio wewe. Hapo peleka. Kwanza uje mke wangu, mimi nilipomwona
Lakini si mmekopa jamani.
wazimu.
na suti nikajua mtu wa maana.
Hata kama tumekopa ya kuhusu. Mimi kwanza nilijua unataka kutoa
Baba wa
Basi
hela hapa
maana kabisa.
imeisha wazee, mimi nashukuru, mimi naenda.
tupe hela, alivyotuambia habari ya mikopo.
Wewe unauma kweli?
Wewe baba wewe,
Mimi naenda.
Peleka njia zako mbele
Lakini
ujishikilie wewe.
huko.
nitalipa hilo deni,
Kanda!
Hatulipi babu,
nitalipa.
Utudai.
nenda wewe, hatulipi.
Wewe utudai. Wewe unatudai.
Wewe kwanza yule mwenzie mwenyewe kashindwa kuja anakopa nini mpaka hatudai,
Unatudai. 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 Unatudai.
Hao watu
Unatudai.
hatudai,
wanasali hao.
Wewe vipi wewe?
hautudai.
Wewe unauma nini?
Wewe sisi hatujawahi kudaiwa. Hey.
Chizi kweli.
Yaani labda ungekuja na Kigoma ndio ungekuja kutudai vizuri.
Mimi najua kaleta hela, kaja na hela, eti kumbe hapa mimi mikono.
Baba na wazimu kitu gani?
Wewe unauma kweli? Yangu. Wewe nani mawingu dai ya mvua wewe.
Tungeumbuka leo angekuja mwenyewe nafikiri
Wewe nimemwambia siku ile mimi umetunza tunza shilingi ngapi?
Nimeacha kwa mama.
Una hela?
Mimi hela nilokuwa nayo ya kwangu mwenyewe sio kusema nitoe.
Ndio shilingi ngapi? So utoe, sio tumekobeka kidogo kidogo tuwekeke kidogo kidogo. Wewe una shilingi ngapi?
Mimi na shilingi 2000.
2000.
Sasa 2000 ndogo wewe unayo?
Yaani mtu wangu muda wote huo tunakwambia tuwekeke hela yetu.
Wewe unayo?
Mimi mwenyewe nimeweka.
Shilingi ngapi?
Na buku jelo nimeweka nimeweza kidogo.
Sasa wewe bukujela nini shilingi 2000 nani mwenye hela nyingi? Alafu sijizime data 3500 3500 data na dawa 100,000.
Jumla 3500.
Bado shilingi ngapi?
Ah, wewe ndio unasema masuala ya kukopa.
Wa hela kana nani?
Lwako.
Hela kana nani?
Hela kana nani hela tumekuona?
Mtoto tumemcheza wenyewe, mtoto wangu peke yangu.
Ujue tumemcheza ngoma mtoto wetu. Ah, mimi Misri.
Mtoto wangu peke yangu.
Misri.
Wewe baba wewe.
Ma, wewe na makofi unaona?
Wewe hela unalipa? Yaani usiniambie tena leo. Wewe unaona
Wewe mke wangu unataka kumdhalilisha.
natamani msema.
Mke wangu wewe mtoto.